السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين ولا عدوان إلا على الظالمين، وأشهد أن لا إله إلا الله ولي الصالحين، وأشهد أن نبينا محمدا خاتم الأنبياء وإمام المرسلين. اللهم صل وسلم وزد وبارك وكرم على سيدنا محمد وعلى آله وصحابته ذوي الشرف العظيم. أوصيكم عباد الله ونفسي بتقوى الله تعالى، فقد فاز المتقون. وأحثكم على طاعة الله وطاعة رسوله في كل وقت لعلكم تفلحون. واعلموا أن الفوز للمتقين ومن لم يلبث ثيابا من التقى تقلب عريانا ولو كان كاسيا. وخير لباس المرء طاعة ربه، ولا خير في من كان لله عاصيا. ويقول مولانا تبارك وتعالى في كتابه المجيد بعد أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، بسم الله الرحمن الرحيم. ومن آياته أن خلق لكم من أنفسكم أزواجا لتسكنوا إليها وجعل بينكم مودة ورحمة إن في ذلك لآيات لقوم يتفكرون. صدق الله العلي العظيم وبلغ نبينا الوفي الكريم، ونحن على ذلك من الشاهدين وله من الشاكرين. صدق ربنا ذو الجلال والإكرام. اللهم فقهنا بالقرآن، اللهم اجعله لنا إماما ونورا وهدى ورحمة. اللهم ذكرنا منه ما نسينا وعلمنا منه ما جهلنا، وارزقنا تلاوته آناء الليل وأطراف النهار على الوجه الذي يرضيك عنا. Baada ya kumhimidi Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtakia rahma na amani Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam, tuko ndani ya mwezi wa Shaaban, tukiukaribia mwezi mtukufu wa Ramadhani. Ni mwezi ambao wafaa kuwa na maandalizi mazuri. Mtu akiwa na jambo lake ambalo liko mbele, iwe ni sherehe au ni ujenzi wa nyumba au jambo lolote ambalo yalitarajia kulifanya muda wa baadaye, lazima kabla ule muda haujafika awe anafanya maandalizi, anajiandaa kwa ajili ya lile jambo. Kwa hiyo ikiwa mbele zetu tuna mwezi wa Ramadhani, basi ni muhimu sisi kuchukua nafasi na kujiandaa kwa ajili ya mwezi mtukufu kama huu. Mtume sallallahu alayhi wasallam alikuwa akijiandaa vilivyo. Katika miongoni mwa maneno akisema, ya baghi alkhairi aqbil wa ya baghi alsharri aqsir, mwenye kuitafuta kheri basi hii ndiyo wakati, huu ndiyo wakati, elekea na uzitafute zile kheri ndani ya mwezi mtukufu wa Ramadhani. Na yule ambaye kwamba ni mwenye kuzitafuta shari, basi sio wakati huu, wala shari haina wakati maalumu, wala haina wakati wake shari kwamba huu ndio wakati wa shari. Lakini ikiingia ama karibu na mwezi mtukufu wa Ramadhani, ile mbio ambayo kwamba mwanadamu alikuwa nayo katika mambo mazuri aiongeze, na kule kuteleza kwake katika mambo machafu na maovu na maasia aache na ajiepushe. Kwa hiyo twakabiliwa na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Miongoni mwa mambo ambayo kwamba ningependa tuhusiane katika Jumaa ya leo Katika swala zima la kuoa, Mola Subhanahu wa Ta'ala amesema ndani ya Al-Qur'anul Karim, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja. Miongoni mwa aya zake Mola Subhanahu wa Ta'ala ni kuwaumbieni nyinyi kutokana na nafsi zenu wenzenu ama wenza. Lengo la Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala kutuumbia sisi ama kuwaumbia wanadamu wa kiume wenzi wao au wanadamu wa kike wenzi wao, lengo ni kupatikaniwa nini? Litaskunu ilaiha, ili muweze kutulia kwa huyo mwenzako upate utulivu. Wajaala bainakum mawaddatan wa rahma, na Mwenyezi Mungu kati yenu akajalia kuna mapenzi na kuna sikitiko. Kuna nini katika swala zima la kuoa na kuna faida gani katika jambo kama hili? Je, Mwenyezi Mungu aweza kutuamrisha sisi kufanya mambo yakawa ndani hakuna faida? Bila shaka haiwezekani. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala anapokuja kutuamrisha kufanya jambo, lile jambo bila shaka litakuwa lina faida kubwa. Na anapotuamrisha tuliate jambo na tusilifanye, bila shaka katika jambo hilo itakuwa kuna madhara. Ndio maana Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akatusha na akatukataza na akatukanya kwamba jambo hilo msilifanye. Kwa hiyo miongoni mwa amri ambazo Mola Subhanahu wa Ta'ala ndani ya Al-Qur'anul Karim ni kutuamrisha sisi kuoa. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuja kuamrisha swala zima la kuoa ni kuonesha wanadamu na viumbe wengine kuna mambo fulani wanashirikiana. Sisi na wanyama, Mola Subhanahu wa Ta'ala alipotaka kuwaumba wanyama, wanyama aliwapa matamanio, hakuwapa akili. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala alipokuja kuwaumba malaika aliwapa akili, lakini hakuwapa matamanio. Lakini Mola Subhanahu wa Ta'ala alipokuja kumuumba mwanadamu alimtanganyia vyote viwili, alimpa akili na akampa na matamanio. Sasa tuambiwa yoyote ambaye kwamba atashindwa na matamanio yake akayatawalisha katika nafsi yake, huyu anjifananisha na wanyama. Na yule ambaye kwamba ataitumia vilivyo akili yake na akaipa kipaumbele katika maisha yake, huyo anjifananisha na malaika. Kwa hiyo sisi na wanyama twashirikiana katika matamanio, lakini Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala wakati wa kuyatekeleza haya matamanio tukatofautiana. Mwenyezi Mungu ametuwekea hisia na hakutukataza hizi hisia kuzitafuta mahali kwenda kuziteremsha, lakini ndia gani mwanadamu atakayoitumia kwa ajili ya kutekeleza na kuzipa haki hisia zake, tofauti na mnyama. Mnyama aweza kutekeleza hisia zake popote. Mbuzi, muona mbuzi jike, iwe mbele za watu au ni zizini mwao au ni popote, wala hawana vipimo. Mbuzi atazaa yule mbuzi dume, kisha baada ya muda fulani yule mbuzi dume akishatimia humgeukia yule yule mamake akawa ni mkewe, ama ndugu yake waliozalikana katika tumbo moja na mamake akamfanya pia ni mke wake. Ni hisia zile zilizompeleka kutenda jambo lile. Lakini mwanadamu hakuruhusiwa kutekeleza hisia zake namna anavyotaka, ameruhusiwa kuzitekeleza hisia zake namna inavyotakikaniwa na sheria ya Uislamu. Umewekewa, unayo nafasi kutafuta yule ambaye kwamba itakuwa kwake waweza kwenda kutekeleza hisia zako, lakini kimtizamo na kikanuni na kisheria za Uislamu. Ndio Mola Subhanahu wa Ta'ala akasema, fankihu ma taba lakum minan nisa, oeni mnaowapenda Kutokana na wanawake, mathna wa thulatha wa rubaa, awe mtu ataoa wawili au uwe utaoa watatu au uwe utaoa wanne. Kisha Mwenyezi Mungu akasema fa in khiftum alla ta'dilu fawahida, ikiwa mtu awachelea hatoweza kufanya uadilifu aruhusika pia kuoa mmoja. Lakini ikiwa wajua utaweza uadilifu, unayo nafasi ya kuongeza wawili mpaka wanne. Ala kulli hal, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akamruhusu mwanadamu kutafuta mahali pa kutekeleza hisia zake, lakini kisheria, sio kama mnyama namna anavyozitekeleza hisia zake. Mola atuambia wa ankihul ayama minkum wasalihina min ibadikum wa imaikum, waozesheni wasona waume au waozesheni wasona wake. Mwanamke awe hana mume, ima hajaolewa ni mwanamwali, au awe ameolewa akafiliwa akawa ni mjane, au ameolewa akawa ni ameachika, hao waozeshwe. Wasalihina min ibadikum wa imaikum, na wema katika waja wenu. Hawa wote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amehimiza kwamba wafaa kuozeshwa. Mtoto wa kike anapotimia miaka ya kuolewa na akaja na fikra kwa mzazi kwamba ataka kuolewa, muozeshe. Usimwambie kwamba wafaa usome. Haujui kilichomsukuma yeye kuja kukwambia kwamba nataka kuolewa. Unapokuja kumwambia soma kwanza, ushampangia kwamba kile kilichomsukuma kuja kukwambia nataka kuolewa, umempangia namna gani kukidhibiti hicho kilichomsukuma kuja kutaka kuolewa. Pia kijana wa kiume anapokuwa amefikia makamu ataka kuoa, akaja akasema mzazi, naomba kuoa, msupport aoe. Lakini unapomwambia mwanangu huna nyumba, jenga; mwanangu huna hichi, fanya; mwanangu huna kadha, fanya hichi, basi pia uwe tayari kumwandalia mazingira ya kuwa kile kilichomsukuma yeye mtoto wa kiume kuja kukwambia baba au mama nataka kuoa, hicho kilichompelekea, kama unavyomuona kwamba hafai kuoa kwa kuwa hana nyumba, kama unavyomuona hafai kuoa kwa kuwa hana kazi, pia mpangie namna gani atakuja kidhibiti kile kilichosukuma kuja kusema nataka kuoa. Kwa hiyo ndugu zangu, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ameliamrisha swala la kuoa, na ndani yake ndugu zangu lina faida kubwa sana, faida nyingi sana ziko ndani ya ndoa. Lakini pale wanapokuja kupatana wanandoa wanaostahiki kuwa wanandoa. Aya tuliyotanguliza kuisoma, Mola Subhanahu wa Ta'ala asema wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwaja, miongoni mwa aya zake Mola Subhanahu wa Ta'ala ni kuwaumbieni wenzenu. Ametumia kilima cha zauji, kilima kizuri sana. Ndoa yoyote Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala akiizungumzia ndani ya Qur'ani, na ndoa ile iwe imetulia, haina fujo, ndoa ile haina kero, Mola akiizungumzia hii ndoa huizungumzia kwa kilima cha zauji. Lakini ndoa yoyote Mola Subhanahu wa Ta'ala akiizungumzia, lakini ikawa ndoa ile haina utulivu, haina furaha, ndoa ile huondoka kilima cha zauji kikaja kilima kingine. Ziangalie hizi aya, Mwenyezi Mungu asema dharaba Allahu mathalan lilladhina kafaru, Mola amepiga mfano kwa wale waliokufuru, imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut. Mwenyezi Mungu hakusema zaujata Nuhin au zaujata Lut, alisema imra'a, ni mwanamke, lakini hakuwa na sifa za kuwa mke ndani ya nyumba, kwa sababu ndani walifanya khiana, khanatahuma, waliwafanyia khiana mitume wa Mwenyezi Mungu alayhi salatu wassalam, mke wa Saidina Nuh na mke wa Saidina Lut walikuwa ni wake kama wake wengine, lakini ile sifa ya kuwa zauja waliikosa. Ndio Mwenyezi Mungu alipowazungumzia alisema imra'ata Nuhin wa imra'ata Lut. Ukishuka chini Mwenyezi Mungu asema wa daraba Allahu mathalan lilladhina amanu, na Mwenyezi Mungu amepiga mfano kwa wale walioamini. Imra'ata Fir'aun, hakusema zaujata Fir'aun, sema imra'a. Kweli ni mwanamke, lakini hakuwa ni mwanamke mwenye kumsuluhi huyu aliye naye, yule mume aliye naye siye. Mwanamke asema rabbi ibnili indaka baitan fil janna, Mola nijengee nyumba peponi. Mume asema ana rabbukumul a'la, mimi ndiyo Mola wenu wa juu. Kwa hiyo kulikuwa na umbali, khalalun fil aqida, kulikuwa na umbali wa aqida, ile itikadi waliokuwa nayo wawili ilikuwa tofauti. Huyu itikadi yake ajua kuna Mungu mmoja afaa kuabudiwa, huyu ajiona yeye ndiyo Mungu afaa kuabudiwa. Mwenyezi Mungu alipoizungumzia hii ndoa hakusema zaujata Firaun, alisema imraata Firaun, ni mwanamke. Ukienda katika Suratul Anbiya, Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala amzungumzia Saidina Zakaria, asema wa Zakaria idh nada rabbahu rabbi la tadharni farda wa anta khairul warithin, Mola usiniate peke yangu. Zakaria mnadi Mola Subhanahu wa Ta'ala, na yeye ndiyo mbora wenye kurithisha. Fastajabna lahu, tukamjibu, kisha wa aslahna lahu zawja. Katika suratu Maryam, dhikru rahmati rabbika abdahu Zakaria idh nada wahana al'azmu minni washta'ala ra'su shayban wa lam akun bidu'aika rabbi shaqiya wa inni khiftu warai wa kanat imra'ati. Saidina Zakaria hakusema wa kanat zawjati, alisema wa kanat imra'ati, ni mke wangu, lakini kuna shida ndani. Shida gani? Hawajapata mtoto. Akasema wakanat imraati aqira, mke wangu ni tasa. Hakusema wakanat zawjati aqira. Katika Suratul Anbiya Mola Subhanahu wa Ta'ala asema fastajabna lahu, tukamjibu Saidina Zakaria dua aliyoiomba. Wa wahabna lahu Yahya, tukampa zawadi ya mtoto wa Yahya. Baada ya kupewa mtoto, Mwenyezi Mungu asema wa aslahna lahu zawja, tukamtengezea mkewe. Kilima cha zauj kikarudi, kwa sababu ile tatizo lilokuweko limeondoka. Tatizo la kuwa hakuna mtoto, sasa mtoto yupo. Alikuwa ni imraa, sasa ni zauja. Kwa hiyo ndugu zangu, ndoa ni jambo zuri sana katika Uislamu, ni jambo zuri sana katika jamii, lakini linapokutana jambo hili na wanaostahiki kukutana katika jambo la ndoa, na ndoa ina faida. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala ametuamrisha kulitekeleza jambo kama hili, na ndani yake kuna faida nyingi sana. Faida ya kwanza ya ndoa, ndugu zangu Waislamu, twaoa sio kwamba watu waoa, la, bali twaoa kutekeleza amri ya Mola Subhanahu wa Ta'ala na kutekeleza amri ya Bwana Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Mola anatuambia fankihu ma taba lakum, oeni mnaowapenda. Na Mtume sallallahu alayhi wasallam ametuambia ya ma'shara ash-shabab man istata'a minkum alba'ata falyatazawwaj, enyi kongamano la vijana, yoyote kati yenu ambaye kwamba aziweza gharama za kuoa na aoe, kwa sababu kuoa faida yake nini? Fa innahu aghadhu lilbasar, ndoa itakuhifadhi wewe jicho lako, hutaangalia kwengine, utakuwa una mahali pa kuangalia. Wa ahsanu lilfarji, na ndoa itakudhibiti sehemu zako za siri, itakuwa kuna mahali pa kuzipeleka. Kisha Mtume akasema waman lam yastati' fa alayhi bisawmi fa innahu lahu wija, na ambaye kwamba haiwezi ndoa lakini anazo hisia, mwili wamsukuma katika tendo chafu, lakini wamsukuma katika tendo la ndoa, lakini ndoa haiwezi, huyu fa alayhi bisawmi, alishe na kufunga, fa innahu lahu wija, kwa sababu kufunga kutakukinga wewe, kukupunguza na kukukatia zile hisia zako zisikupeleke mahali pasipostahiki.
Kwa hiyo tuoa, jambo la kwanza kwa kumtii Mola Subhanahu wa Ta'ala na kumtii Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam. Faida ya pili ya kuoa ni kwamba twaoa ittiba'u sunanil anbiya, kwa kufuata sunna ya mitumi. Mitume alayhi salatu wassalamu walioa isipokuwa Saidina Isa, na mitume wengi wameoa wake zaidi ya mmoja. Kwa hiyo twafuata mwenendo wa mitumi kama walivyofanya, na sisi twafanya mwenendo huo. Annikahu sunnatul anbiya, nikah ni mwenendo wa mitumi alayhi salatu wassalam, na ni kitendo cha wenye kumcha Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kila mwenye kumcha Mwenyezi Mungu huoa, hakai tu bure bure, huoa kwa sababu ana takwa, na takwa itamsukuma yeye katika jambo zuri. Jambo zuri, hisia zako ni kuzitafutia mahali panapostahiki, ambapo ukizipeleka zile hisia hapo waandikiwa thawabu, kinyume chake bila hivyo utaandikiwa madhambi. Toa faida ambayo kwamba tuipata katika ndoa, tahaququl ajri wa thawabu, kupata thawabu katika kitendo hichi. Mtume asema rakaatani min mutazawwij, rakaa mbili za aliyeoa, khairun min 70 rak'atan min azbin, ni bora kuliko rakaa 70 ya yule bachela. Rakaa mbili za aliyeoa zina utukufu kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala kuliko rakaa 70 za ule ambaye kwamba hajaoa. Muona ile cheo cha ndoa namna Uislamu ulivyoipa. Ndoa ina thamani kubwa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala, mpaka zile ibada za yule mwenye kuoa ziko tofauti na ibada za yule ambaye kwamba hajaoa. Faida nyingine ya ndoa, ndugu zangu, sababun min asbabi tahaqquqi rizqi wal baraka. Ndoa ni sababu ya mtu kupata riziki na kupata baraka katika maisha yake. Ndoa ina baraka tofauti na uzinifu. Mtume asema azina yurithu alfaqr, uzinifu wamrithisha mtu ufukara. Manake ni gharama ambazo kwamba hazina faida. Kisha mtaka mwanamke wa haramu, lazima umtafutie mahali umpeleke nsenti, kumtafutia tikiti nsenti. Yaani utakuta zile gharama zote lau ungekuwa na mke zisingefikia pale. Unao mkeo ndani ya nyumba, labda kwa siku mweza kutumia 200 au 250, ambao labda ukimtaka mwanamke wa haramu kwa siku moja yaweza kwenda mpaka 5000. Kwa kitendo cha dakika 10, dakika 30 kimekuharibia 5000, ambazo 5000 zile kwa Mwenyezi Mungu wangoja kwenda kuadhibiwa kwa kuzitumia katika haramu. Lakini ndoa ndani ina baraka. Mwenyezi Mungu huwabariki wanandoa. Ndiyo Mtume sallallahu alayhi wasallam katika hadithi akasema, thalathatun, kuna watu watatu, haqqun ala Allahi aunuhum, ni haki kwa Mwenyezi Mungu kuwasaidia watu hao watatu. Miongoni mwa watu watatu akasema, wanakihu alladhi yuridu alifaf, mwenye kuoa ambaye kwamba lengo lake aoa kutafuta kujichunga nafsi yake, huyu Mwenyezi Mungu ameahidi ni kwamba ni haki atamsaidia. Umeoa, lengo kuu na madhumuni ni kujihifadhi na kujitunga nafsi yako. Mola Subhanahu wa Ta'ala amekuahidi kwamba huyu atakusaidia namna itakavyokuwa riziki yako ya siku hutoipata, na stara ya Mwenyezi Mungu itakuwa kwako, kwa sababu umeoa, lengo na madhumuni yako ni kuitafuta, kuitunga nafsi yako. Ndoa ina ujira mkubwa sana. Nakumbuka kisa kimoja, bwana mmoja alikuja kuelezwa kwamba ndoa ina uzuri, hata ukimwendea mkeo zile hisia zako waandikiwa thawabu. Basi akalishika lile neno kwamba kumbe kimwendea mke wangu kuna thawabu. Kisha akaambiwa kwamba mbali na thawabu kwamba unapomwendea mkeo waandikiwa ujira kama uliopigana vita, uliopigana makafiri. Kenda nyumbani Mwambia mke wake, mke wangu bwana, leo tumeedhewa na tukaambiwa kwamba kile kitendo cha wanandoa si tu starehe ya mwili, lakini waandikiwa mpaka wewe umepigana na makafiri. Mke akaona kwa kitendo hichi ni kizuri. Basi mume akamhitaji mkewe, wakienda mara ya kwanza, wakienda mara pili, kenda na mara tatu, mke amechoka sasa, na mara nne mke amechoka. Mume ambia, twaua makafiri mke wangu. Mwisho mke alimwambia, naona makafiri wankushi, sasa waingilia hao Waislamu wenzako wewe. Makafiri wameisha sasa, waingilia mpaka Waislamu. Kwa utaona ule utukufu wa ndoa, ndugu zangu Waislamu, ni utukufu mkubwa sana. Si vizuri kukaa na mwanamke na hamjaoana, umekaa naye tu, kwa sababu kwanza utawadhulumu watoto haki zao, pili hasira za Mwenyezi Mungu ziko kwenu, dhiki za maisha zitawapata, kwa sababu umekaa na mtu wamgharamia kila kitu, wamlisha mkwe yule mwanamke yule, wamvisha mwanamke yule, labda mmezaa watoto, mwapeleka madrasa, mwapeleka na skuli, mwasomesha. Kilichowashinda ni kule tu kuja kusema kwamba umekubali kumwoa kisheria ya Uislamu, hilo peke yake. Na pengine zimewapita Ramadhani karibu 10 katika hali kama hiyo. Kwa hiyo mwanamke yule hukupikia iftari na ukawa ila iftari yake alokupikia, lakini usiku mwazini. Mwanamke yule akupikia iftari, waamka daku la mwanamke alokupikia mlozini, ule daku lile uamke na saumu kumfungia Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo mbali na kujiandaa na mwezi mtukufu wa Ramadhani unaotukabili, ndugu zangu Waislamu, kwa ibada, kwa watu kutoa, kufanya kila jema, basi pia mtu afikirie katika haya mafungamano ambayo kwamba nipo mimi na huyu mwenzangu, je, ni mafungamano ya halali? Tumeozeshwa kihalali? Usiseme kwamba nilipeleka mali kwao. Taban umepeleka. Sasa usituambie wazee wameridhia. Naam, wazee wameridhia ndiyo, alafu usiseme kwao nimepewa, ehe, alafu. Lakini je, Mwenyezi Mungu mafungamano hayo yuayatambua? Sasa ikiwa twajiandaa na mwezi wa Ramadhani, ndugu zangu, miongoni mwa mambo ya kujiandaa nayo ni kujitoa katika maasi, kwa sababu ni madhara makubwa sana leo kuishi na mwanamke ambaye kwamba hujaoana naye na labda pengine hata kusilimu pia hajasilimu, umeishi naye na mwanamke yule atakupikia, akukaangie, akuhudumie kwa kila huduma ambazo kwamba wafaa kuhudumiwa wewe, lakini Mwenyezi Mungu awaangalia kwa jicho la hasira, kwa sababu hamko katika radhi za Mola Subhanahu wa Ta'ala. Hakuna uzito ndugu zangu katika ndoa, hakuna uzito. Almuhim ni kumpata yule ambaye kwamba astahiki kuwa mke ndani ya ndoa. Ad-dunya kulluha mataa. Mtume asema hii dunia mzima ni starehe, dunia mzima ni starehe, na mwanadamu wa Kiislamu hajakatazwa kustarehe, unao ruhusa ya kustarehe, lakini starehe zako ziwe katika ile misingi ya Uislamu. Kisha Mtume akasema wa khairu mataiha imra'atun salihah, lakini bora ya starehe katika ulimwengu ni kupata mke mwema. Mke mwema humfanya mume maskini akajiona tajiri, na mke muovu humfanya mwanamume tajiri akajiona maskini, kwa sababu haitulizi nafsi yako, kila siku kero. Shekhe mmoja alikuwa na mkewe lakini si mwema, mekaa naye muda mrefu, kitoka zake nyumbani huja akitoa hutuba mzuri, watu wakawa furahi, mji mzima ikawa sifia yule bwana, ambiwa bwana shekhe fulani hutuba zake wallahi mzuri, ukikaa utaelewa, utasikia. Mpaka wanawake wenzake yule mke ikawa msifu mumewe, wakikaa mwambia, mumeo mashallah hutuba zake mzuri. Lile jambo le mke likamkera, Akawaambia, basi nyinyi hamjui, lakini ninayemtungia khutba mimi. Zile khutba mnazoona anazozitoa zile mzuri mzuri, mimi ndio ninayemtungia zile khutba. Wanawake kamshangaa, kweli? Ambia kweli kabisa, mimi ndiye ninayemtungia khutba. Na ili wathubutishie kwamba mimi ndiye ninayemtungia khutba, hii juma inayokuja situngi khutba, sitomtungia. Basi yule bwana kutoka membarini akifika nyumbani, mwanamke ghadbanan asifa, amekasirika, zile hasira hazijulikani zintoka wapi. Kifika mbele, mume wangu umeingia, lakini nataka talaka yangu, niandike talaka nde kwetu. Mke wangu umetoka hapa, mimi ndo zangu msikitini, amani. Nasema kweli, lakini mimi naona bora unipe talaka yangu, mimi nimechoka. Kila anavyojaribu yule bwana mke haelewi. Kwa hiyo stress zilianzia Ijumaa. Kifika Jumamosi asubuhi, kero ndo limezidi. Mwanamke ashafunganisha funganisha mabagi, nguo zote chafu na safi ashazitia kwenye mabagi yake. Shekhe, nataka talaka yangu nde zangu. Jumapili imefika, kero ndo limezidi, hakupikwi ndani ya nyumba, hakukaliki, moto. Akiingia ndani ya nyumba hakuna amani. Jumatatu ikifika ndiyo zaidi, Jumanne mpaka imeingia Alhamisi, kesho ni Juma, ya kwamba angalau atafute vitabu aandike hadithi mbili tatu za kwenda kuedhea umma. Nafasi hiyo hakuipata. Mke ndiyo mwanzo amwambia, ndugu yangu, nataka nda zangu mimi. Imefika Jumaa saa 5, huyu bwana hata aya moja hajatunga. Ashtukia watu wamfuata, kwamba shekhe, vipi ni Ijumaa leo? Wakati yotoka enda zake msikitini, amwambia sikiza, wewe toka, lakini ujue hujipata mtu hapa. Mimi pia nenda kwetu, sitaki kukaa na wewe tena. Yule bwana kwanza amevaa juba lile, amelivaa nje ndani kwa ile stress. Akiingia msikitini baada ya adhana, amepanda mimbarini, hajui azungumze nini. Yule mke ataka kwenda mahali, ametoa nguo zake, amepika vizuri, baada ya mume kutoka, amekuja msikitini kwa wanawake wenzake, amekaa. Alikuwa shahidi kwamba khutba hatotunga. Bwana amepanda mimbarini, hakuna cha kusema. Aonekana khutba haieleweki. Huyu vipi, mbona leo yuko namna hii? Yule bibi waambia wake wenzake kule jomba, nawaambia mimi sitotunga khutba. Mimi ndiye ninayezitunga khutba, lakini nawaahidi Ijumaa ijayo nitaitunga khutba. Yule bwana akitoka msikitini, akifika kuta sahani nzuri, kumeandaliwa, nyumba ya nukia yamkaribisha, mke amemkumbatia akamkaribisha mpaka ndani, akampokea na vitabu alivyovibeba. Vipi mke ambaye ameisha yale, mume wangu yamekwisha, ilikuwa ni shetani iliyopita. Imefika Jumatano, mkumbusha mume wangu, ushatunga khutba mapema, kesho kutwa ni Ijumaa, utungelewa angalau na kesho, ili Ijumaa uambie watu kitu kizuri. Imefika Ijumaa mlangoni tayari ameanza khutba, hata hajapanda mimbar. Imefika mlangoni khutba, shekhe hujapanda mimbarini. Kule juu ambia wake wenzake, ambia mmesikia khutba leo? Leo khutba nimeitunga. Kwa ndugu zangu, mke mwema humfanya mume maskini akajiona tajiri, lakini mke muovu mkorofi, yule mwanamume aliyokuwa ni tajiri wa kupindukia, senti zake ataziona kitu, kwa sababu ampata mke siye mke matatizo, balaa, akiingia dhiki. Kwa ndugu zangu, swala la ndoa ni swala muhimu sana katika Uislamu, ndiyo kueneza kizazi, ndiyo kizazi kupanuka, lakini ni swala ambalo kwamba Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala naye waliridhia na walipenda, lina thawabu kubwa kwa Mola Subhanahu wa Ta'ala. Kwa hiyo Allah Allah, ndugu zangu vijana ambaye kwamba hajaoa, Mungu ampe mke, na alona mke mmoja Mungu ampe na wapili na watatu na wanne. Almuhimu tueneze kizazi cha mtu, kizazi na Uislamu uendelee na Waislamu wawe wengi. Mtume asema fa inni ubahi bikumul umama yawmal qiyama, nitajifakhiri kuwa na umma mwingi. Umma mwingi hautokuja hivi hivi, ni watu kuoana wazae. Allahumma alhaqa haqqan warzuqna ittiba'ah wa arina albatila batilan warzuqna ijtinabah. Allahumma alif baina qulubina wa aslih dhata bainina wahdina subul salam. Wa salli allahumma ala khairi khalqi Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wasallam. Walhamdulillahi rabbil alamin. Wa assalamu alaykum wal afwa minkum.